Naam, ni siku ya Jumanne na tunayo makala ya afya ambapo leo tunakuarifu kuwa idadi ya watu wanaofariki kutokana na magonjwa ya moyo, mishipa ya damu na kiharusi huenda ikaongezeka ifikapo mwaka 2030. Ripoti za afya zinaelezea kuwa kila mwaka watu milioni 17.5 wanakufa kutokana na matatizo ya moyo au mishipa ya damu kulingana na ripoti ya Shirika la Afya Duniani ya mwaka 2021. Wataalamu wa afya wanaeleza kuwa Wakenya walio kati ya umri wa miaka 20 na 30 wanakumbwa na mshutuko wa moyo, hii ikimaanisha kuwa hatari hii haiwezi kupuuzwa. Hubbah Abdi anatuarifu zaidi kutoka Nairobi.
Mgonjwa wa miaka 78 anafanyiwa matibabu ya kuzibua mshipa wa damu. Amekuwa akipata mshtuko wa moyo mara kwa mara na baada ya uchunguzi kadhaa imedhihirika kuwa alihitaji matibabu ya dharura ili kuzibua mshipa ulioziba kwa kushindwa kusafirisha damu hadi moyoni. Katika umri wake amekuwa katika hatari ya kufa kutokana na maumivu makali ya kifua.
Sababu mbalimbali, ya muhimu zaidi ni umri. Kwa kawaida wakati wanaume ama wanawake wanafika miaka ya kuanzia miaka 50, 60, kuna uwezekano kwamba mishipa itaanza kufunga. Halafu kuna matatizo mengine kama ugonjwa wa kisukari yanaleta kufunga kwa mishipa. Kuna matatizo mengine kama mafuta kuwa katika kiwango cha juu kwenye mwili. Halafu kuna ile tunaita lifestyle mbaya, tuseme mtu ni mnenepu sana, obesity, na kuwa na hali ya pressure kuwa juu. So hayo matatizo yote yanaweza changia katika kiwango mbalimbali kusababisha mtu kupata kufunga kwa mishipa.
Wagonjwa wengi nchini Kenya hulazimika kutumia dawa aina ya antiplatelet ili kufungua mishipa iliyoziba, japo vituo vingi vya afya havina dawa hii. Njia ya pili ya kufungua mishipa iliyoziba, wataalamu wa afya hutumia kifaa maalum kinachopita kwenye mishipa na kutambua sehemu iliyoziba kisha kuondoa kile kilichoziba mshipa huo. Daktari Mohsin Gabala anaeleza njia ya kuzibua mshipa huwa salama.
Any patient have any chest pain, we are very generous.
Mgonjwa yeyote ambaye ana maumivu ya kifua ni vyema kufanyiwa uchunguzi wa ugonjwa wa moyo. Mara nyingi ni utaratibu ambao ni salama, hauna vikwazo vingi na tunafanya kila siku. Tatizo la moyo, dalili ya kwanza kabisa inaweza kuwa kifo cha ghafla, na bila shaka kuzuia ni kuwa macho. Ikiwa kuna kitu chochote unahisi kwenye kifua, tatizo la kupumua kwa nguvu au kukosa pumzi, inaweza kuwa ishara ya tatizo kubwa la moyo.
Shirika la Afya Duniani WHO linaeleza kuwa watu milioni 17.5 duniani huaga dunia kutokana na matatizo ya moyo. Katika ripoti yake ya mwaka 2021, WHO inaeleza kuwa vifo 4 kati ya 5 kutokana na mshtuko wa moyo, thuluthi moja ya vifo hivyo vikiwahusisha watu walio chini ya umri wa miaka 70. Na hivyo basi, Daktari Samia anasisitiza juu ya ugonjwa huu kutibiwa, la sivyo kuna madhara siku za usoni.
Huu ugonjwa ni lazima utibiwe na madawa, ama pale tunasema madawa hawezi kufanya kazi, lazima iwekwe hizi special wire mesh ifungue. Tuseme mtu akifikia kiwango kwamba hajagundulika shida yake ni nini, ama imegundulika lakini hawezi kugharimia, basi atabaki hivyo na moyo wake utakuwa hauna nguvu, nafikia kile kiwango tunaita heart failure. Sasa mtu anaanza kuwa na unyonge mwilini, kutembea kunakuwa shida, anakohoa, mwili unavimba, na hali yake ya maisha inakuwa duni sana, hawezi hata kwenda kazini, kwenda kujistarehesha na wengine, maisha yake yanakuwa ya chini kabisa. Halafu kuna wale pia wana uwezekano wa kupata kufa kwa ghafla, ile sudden heart arrest, na mtu anaweza kufa hata mara moja. Kuna uwezekano pia anaweza kupata kupooza mwili upande mmoja, stroke na kadhalika. Kwa hivyo haya magonjwa ya moyo ni muhimu kwamba yatibiwe, yasipotibiwa mbeleni huwa kuna haya madhara makubwa yanatokea na hali ya maisha inakuwa duni kabisa.
Inakadiriwa asilimia 85 ya vifo hivyo hutokea katika nchi za kipato cha chini na cha kati kama vile Kenya, Uganda na Tanzania miongoni mwa mataifa mengine. Daktari Samia anasema ili kuepuka hatari za mshipa kuziba, watu wanahitaji kubadili mtindo wa maisha pamoja na kufanya mazoezi kwa wingi. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.